Baadhi ya wakazi kutoka eneo la Kiwanja ya Ndege, ikiwa ni wadi Wabera, gatuzi la Isiolo, wamejitokeza kulalamikia uhaba na pia ukosefu wa madawa katika zahanati iliyoko eneo hili.
Ndege tuna dispensary hapa. Hii dispensary haina dawa. Tunaona tu inafunguliwa asubuhi saa 2 mpaka saa 4 inafungwa na daktari anaenda. Hakuna dawa, daktari mwenyewe ukikuja sometimes kuna madharau kidogo kidogo pia anasikia raia inalia. Inasema daktari za nyingine anakuja hata aongei na nyinyi, anafungua daktari hakuna dawa, anafunga mlango na anaenda. So vitu kama hii naye ninaomba upande wa Herod tuangaliwe ni nini shida, ni nini shida hapa, ni nini shida. Kama ni dawa hakuna, tujue ni hakuna dawa. Kama ni daktari tuambiwe ni daktari ako na madharau, tutafutiwe daktari mwingine, kwa sababu hakuna vile daktari atakuwa hapa lakini daktari haonekani. So hii ni kitu ambao ninaomba tafadhali serikali ya kaunti ya Isiolo mtie bidii kwa mwananchi ambao amewapea kura, amewaweka mahali mko, wacheni kukula na tumbo zenu. Hii vitu mnafanya ni vitu ambao mnajitafutia laana nyinyi wenyewe. Wacheni mfanyie wananchi, Mungu akiwa juu mbinguni afungue milango yenu. Hii kitendo ni mbaya.
Kando na uhaba wa madawa, wakazi wa pia walalamikia ukosefu wa maabara ambayo wanafaa kufanyiwa vipimo.
Nakumbuka like last week tumetoka hapa na mgonjwa akiwa mgonjwa serious, tukaambiwa lazima afanyiwe test. Tunatafuta vipimo hapa hatuwezi pata, unatumwa kwa dispenser, kwa chemist ya mtu kwenda kufanyiwa ile kipimo, inafanywa na 100, unaenda unafanyiwa na 5,000. Kwa hivyo tafadhali serikali yetu, ninaomba mna nguvu na uwezo wa kutafutia mashini nzuri za kufanya kazi hapa mji wetu na watu wetu wakae sawasawa. Kwa hivyo tafadhali ninaomba hii igusiwe upande wetu wa hospitali. Watu wetu ni wagonjwa, unaona vile magonjwa imekuwa mingi, watu hawana mahali ya kupimiwa. Daktari anakuja lakini ile maneno ako naye ni mpande wa pesa, maneno ya matibabu yetu hatupati. Kwa hivyo bwana MP, hii ni jukumu yako kutafutia mahospitali yetu ndawa, na upande wako tafadhali ng'ang'ana na national government tupate hiyo laboratory mahali ambao watu wetu watakuwa wanafanyiwa test.
Sasa serikali atusaidie, tunaumia sana, watu wana
Ni mahangaiko ambayo pia yamethibitishwa na naibu chifu eneo hilo Daniel Kadho Komi, anasema pia wanawasiliana na serikali ya kaunti kuhakikisha kuwa eneo hilo linapata dawa.
Nashukuru county government pia nawashukuru tena sana, kwa maana ukiangalia hapo awali sisi hatukuwa na dispensary. Watu wengi walikuwa wanaenda kupata matibabu katika county level, Isiolo County Referral Hospital ama pale Prisons Department, lakini kwa sasa tumeweza kuletewa dispensary yetu hapa hivi karibu. Tuko na daktari ndio, lakini tuko na changamoto pia. Unajua hakuna kisichokuwa na changamoto zake. Changamoto ya kwanza ni ati vile niliposema mambo na security, hata dispensary yetu ina security ya kutosha, kwa maana sisi hatuna watchman. Dispensary yetu saa ingine ni wazee wanajitolea saa ingine kukalisha, ambayo walipwi. Watchman mwenye tulikuwa na yeye ameweza kukaa zaidi ya miaka kama 2 bila kupata malipo. Pia ukiangalia upande ya cleaners, hatuna cleaners ambayo wanasaidia, ni sometimes tu community tu wanajitolea kuosha. So ningependa tu the county government iweze kuangalia tu changamoto kadhaa na waweze kuzirekebisha, kwa maana wakizirekebisha dispensary yetu itakuwa ni thabiti na inahudumia. Ukiangalia inahudumia watu wengi sana, hata ukiangalia kwa records nadhani inahudumia more than saa ingine 200 people in a day. So ningependa tu hiyo serikali iweze kuangalia hao subordinate staff waweze kutuletea ndio iwe katika mazingira yanayofaa. Changamoto ingine pia ni saa ingine ya madawa. Most of times wagonjwa wetu wanaweza kupewa prescriptions lakini madawa haipatikani. So ningependa tu wahusika wakuu wale wanahusika na upande wa madawa, tafadhali, watu wetu wanaumia, hawana any form of income. Ikiwezekana madawa wao wanaandikiwa na kupata madawa hapa, itakuwa ni jambo la maana sana. Pia upande ya mambo na laboratory, wengi wanakuja wanaumia mahali tofauti tofauti, lakini kwa sababu sisi hatuna laboratory, wanakuwa referred mahali zingine na ambaye ni pesa inatumika huko na wengi hawana pesa. Lakini nashukuru kwa maana hii dispensary yetu inahudumia watu bila shilingi, yaani hakuna chochote wanalipishwa, but wanapata usaidizi ili inahitajika bila malipo yoyote.
Haya yanajiri wakati ambapo serikali ya gatuzi la Isiolo imekuwa ikitoa hakikisho la kutoa dawa katika zahanati na hospitali zote Jimboni. Kutoka eneo la Kiwanjani, wadi wa Bela, gatuzi la Isiolo, langu jina Wajombe Kamachu.